Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana diwani wa kata ya Ilunde kwa kutambua umuhimu wa chombo cha polisi ndani ya kata yake. Ni ukweli kabisa usiopingika kwamba jeshi la polisi linahitaji kuwa na vitendea kazi vyote, lakini bado serikali inaendelea kupigania kutupa vyombo hivi ambavyo bado havijatimu. Na ndio maana Mheshimiwa diwani anaomba hata mamlaka zingine kama kwa mkurugenzi kuliona hili kwamba maendeleo tunayopanga hapa yanategemea na polisi tu. Na mipango ya dawati la kijinsia ambayo inabidi uongozwe na hasa awe mwanamke ambaye anaonekana ni wahanga zaidi. Tumeomba pia kuwepo mkuu wa dawati hapa ili kuwe na usiri, tuwe na jengo la dawati pia hapa hatuna. Watu wanatolea malalamiko yao mazito kwenye meza ile ile, na wengi wanashindwa kutoa, wanaumia kwenye mioyo yao, hawana faragha ya kutolea pale. Ndio hili Mheshimiwa diwani ameliona. Lakini pamoja na hilo, hata gari iliyopo hapa ni tia maji tia maji. Kwa ukweli tuna shida ambayo ni kubwa kuliko tunavyosema. Kwa hiyo tungeomba tu kama ombi alivyosema mheshimiwa, tunaomba halmashauri milioni, hamtalimaliza lakini mtupunguzie ili tuweze kufika kwa wakati sehemu.
Nikuombe sana mkuu wetu wa wilaya, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kumekuwa kuna shida sana, na bahati nzuri baada ya taarifa ya kata ya Ilunde, kamanda wetu wa wilaya amesimama kulitolea ufafanuzi baada ya kumweleza jaribu kutoa ufafanuzi, na mmoja wa ufafanuzi aliyoutoa ni pamoja na kituo chetu cha polisi cha halmashauri au cha wilaya ya Mlele. Kile kituo, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kimepitwa na wakati. Ni kidogo kama jinsi ambavyo maelezo ya kwake mwenyewe yamejidhihirisha, lakini mbaya sana, mimi nimekuwa nikipata hofu kwa uelewa nilionao kwamba lile eneo, kile kiwanja ni cha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inawezekana kesho kesho kutwa mwenyekiti akasema sasa hapa mimi nataka muondoke.
Kwa mtu yeyote, hata iwe mhalifu uwe sio mhalifu, unapokwenda pale lazima ujisikie uchungu sana, lazima uumie. Mazingira pale sio rafiki kabisa. Alafu mbaya zaidi, yapo karibu na ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa inapofika mahala mtu anafika pale anasema angalia, ofisi ndio ile pale, alafu sisi tunaingia hapa, haipendezi. Kwa hiyo kuna kazi za ujenzi, hata jengo la chama la wilaya pale, yule pale naye amepanga pale, anatakiwa awe na jengo lake, lakini kuna utaratibu wake. Niseme tu jengo la polisi jamani, hata sie linatuuma sana, kwa sababu watu wote tuliomo humu ndani tunamwangalia huyu hapa polisi. Halmashauri yote pamoja na mambo yote haya, hata mkipokea mabilioni hayo, kama polisi hawako imara ni sawa sawa na sufuri. Kwa hiyo wilaya nzima tunamtegemea huyu. Sasa kwa sababu tunamtegemea huyu, basi tushirikiane kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa rafiki, na tushirikiane kuhakikisha kwamba wahalifu wote tunawabainisha. Tusitumie mwanya huo kwa sababu ofisi haijakaa vizuri, kwa hiyo wahalifu naamua kuwaficha, hakuna hilo. Pamoja na kajengo kale kadogo kale, hata kama wako 1000 wahalifu tutawakamata na tutawaweka. Tunajua utaratibu wa kuwapanga mle ndani, watakaa pale.